Ndugu Riggy G, ngoja jamaa nisikilize bwana. Wewe, asante. Ngoja sasa usikilize Kalonzo. Tumetoka mbali na wajamii wa Kipsigis. Hata wakati mwingine sasa natangaza ili wa Kipsigis waache kuambiwa ni wengi for nothing. Hata nyinyi mnapenda mtu mnampendea bure tu Chemabuch. Si namna hiyo? Tutaenda sasa, tutaenda Kapkatet tufanye mkutano wa Kipsigis, waamue kwamba atakuwa pamoja na Wakenya wenzao. Mimi na dada yangu Sally Kosgei ambaye tulifanya kazi wakati wa Mzee Moi, yeye alianzisha wakati alikuwa waziri wa elimu. Ninamshukuru sana. Hapa Bomet alianzisha nao wote za National Polytechnic. Hiyo hiyo Sally aliweka ingine huko Sekuru. Tumpigie Mama Sally makofi kwa sababu huyo alionyesha uzalendo wa kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hivyo Wakipsigis, jueni kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Kumbukeni historia ya Wakamba na Wakipsigis. Mnakumbuka? Hata kanisani tulikuwa zote AIC. Ni kweli si kweli? Alikuwa Bishop Birech, akitoka kuwa Bishop Birech anakuwa Bishop upande ule mwingine Ukambani, sasa ni Mulwa, mwingine alikuwa wakati ule mwingine. Hata kanisani wakati mmoja tulienda na Mzee Moi nchi ya Eritrea, tukaangalia ndugu Riggy G, tukaangalia, I don't know why President Isaias alitupeleka kwa makaburi. Tukaona hapa Kimngetich alizikwa hapa wakati wa vita vya dunia ya pili, hapa Mutua. Tukaona hata kukufa Wakalenjin na Wakamba tulikuwa tunakufa pamoja. Huyo Ruto ndiye ameleta utengamano. Wangama sema tutakubaliana tukae vile tulivyokuwa na jamii yote ya Wakenya. Kwa hivyo msidanganywe, msidanganywe. Dunia imeamua vile Riggy G amesema, majani chai bei yenu imezorota kwa